The course of this live newscast. Now, still on the impeachment, there have been mixed reactions over the National Assembly's decision to impeach Deputy President Rigathi Gachagua on 11 counts, including gross violation of the Constitution. In central Kenya, the political backyard and the home ground of the Deputy President, residents say the impeachment was pure politics. Clement Masombo spoke to them and our reports.
The decision by the National Assembly to approve the motion to impeach Deputy President Rigathi Gachagua from office has received heavy criticism from a section of Kenyans who claim the decision was predetermined. A few minutes after the Speaker announced the results, residents of Karatina town held demos and lit bonfire, paralyzing transport along the Nyeri-Nairobi highway.
If indeed MPs wanajua walifanya ambacho kimedokezwa kwenye katiba, kama wanajua walifanya haki, njooni hapa kwa public.
In Nyeri town, the residents expressed dissatisfaction with the parliament's outcome. However, they say they have some little faith in the Senate, which has already laid out plans of hearing and determining the case. Their sentiments were similar to those from Kiambu County.
Rigathi aliomba msamaha na alisema alifanya tabia mbaya ya kufurusha Uhuru. Wewe ndiyo tabia umefanya ya kumweka Ichung'wah shindano ya kufurusha Gachagua. Na wewe nakuambia kitu moja, na wewe Ichung'wah, wewe kauli yako itakuwa aje?
Ruto, tafadhali, vile umetuchezea, vile umechezea watu wa Mount Kenya, umecheza kadi ile baya, umegusa kadi ile baya.
Economy imesimama kwa sababu the whole Kenya imefocus na mtu mmoja. Whereas tunajua kwamba hii mambo ya Adani, hii mambo ya SHIF, hii mambo ya university, hakuna mambo ya university umeshughulikia.
In other areas, however, some Kenyans welcomed the impeachment of the DP.
Alikuwa akisimama sana na kuna ushawishi mkubwa katika Mlima Kenya, that is Mount Kenya, ambao anadaiwa amekuwa tribalist, anaongea mambo ya pale kwa mlima.
The motion to impeach DP Gachagua was tabled by Kibwezi West Member of Parliament Mwengi Mutuse, listing 11 accusations against the DP, including gross violation of the Constitution and money laundering. Clement Masombo, KTN News.
Meanwhile, Deputy President Rigathi